Tumecheza mechi yetu ya kwanza ya kirafiki imeanza season. Tumecheza na timu ya Zira kutoka Azerbaijan na matokeo ni sare ya bao 1-1. Kibuden akiandika goli la kwanza kabla ya wao kung'oa kipindi cha pili na ngoma ikalala bao 1-1. Kwetu sisi kama Simba ni matokeo mazuri sana, sababu yanampa picha mwalimu Robertinho na wasaidizi wake kuangalia zaidi wapi afanye maboresho. Ukiangalia kikosi cha leo kina maingizo mapya mawili ama matatu tu, kwa maana ya Che Malone Fondoh pamoja na Onana, lakini asilimia kubwa kikosi ni wachezaji wale wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita, japo alifanya mabadiliko kidogo ya kuingia Chama na Ngoma, lakini asilimia kubwa ya kikosi ni kile ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita. Wale wachezaji wapya bado wamelewa kujiunga na kambi, kwa hiyo bado hawajapata ile level ya mwalimu kuweza kuwatumia katika mchezo huu wa leo. Mechi nyingine inayofuata itakuwa ni katikati ya wiki hii, tutawajulisha tarehe rasmi, ambapo tunaamini mechi hiyo mwalimu atafanya maboresho zaidi ya kikosi, na mechi hiyo tunaamini itakuwa na vitu vingi vipya ambavyo mwalimu atakuwa tayari amevifanyia kazi. Mwalimu Robertinho ameshamaliza kozi yake ya siku 6 na leo tarehe 24 amerejea kwa ajili ya kujiunga na kikosi na tayari ameshaanza mipango ya kusuka Simba imara. Tumefanikiwa kufanya biashara kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo kwa sasa kama kuna taarifa nyingine yoyote kuhusiana na mchezaji yoyote, basi hakuna shaka kama dili itakuwepo, basi tutawajulisha wana Simba. Simba niwaambie tu kwamba tayari tumeshaanza kuitengeneza Simba. Mechi ya leo ya kirafiki ni ishara kwamba rasmi tunaanza msimu wetu wa mashindano, lakini kubwa kabisa niwaambie tu wana Simba ya kwamba kilicho mbele yetu hivi sasa ni tamasha kubwa la Simba Day. Watuachie mabenchi la ufundi waendelee na mipango yao.